TARURA yuko wapi? Mtu wa barabara, vivuko, ngoja kwanza. Kaeni kwanza. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ah, hujasikia?
Sijasikia vizuri.
Eh?
Sijasikia vizuri.
Haya, wewe sema, mpe aseme.
Asante mkuu wa mkoa. Mungu akubariki sana.
Jamani, nye achaneni na habari ya nani, iteni tu Makonda inatosha.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Kwa kweli daraja anayesema wananchi ni daraja ambalo ilikuwa imechangishwa wananchi hela mpaka imeshikiwa shikiwa vitu zao. Alafu akaenda badala wajenge daraja kwa wakati ambao ilikuwa ni mkuu wa mkoa alikuwa ni nani, ni Makon, ni nani huyu wa mjini ambao ni mbunge sasa hivi. Gambo Mrisho Gambo ndiye alikuwa mkuu wa mkoa wakati hiyo. Kuja kuangalia hiyo daraja na imechangishwa na yeye ametoa kama tani 5 ya nondo, na mzee mwingine akatoa tani 1 ya sementi ambaye anaitwa Mzee Makini. Sasa hiyo daraja badala ijengwe daraja ikawa imejengwa kifuko, na korongo ni kubwa, gari haipiti hapa, lakini mguu unaweza unapita lakini natetemeka kwamba naweza nikaangukia. Kwa hiyo mkoa kwa kweli tuna changamoto hiyo ambayo hela zetu zimeenda, na tumejaribu kuangalia atupigia mahesabu ambayo hela ambayo tumechanga yote, akashindwa kutupigia na tukafuruga hiyo kikao.
Alikuwa nani huyo?
Kuna mwenyekiti wa kijiji ambaye anaitwa Arsenal, kuna mtendaji ambao ndio mmemtimbua sasa hivi, alafu mtendaji wa kijiji naye amekimbia hivyo hivyo, ndio akaletwa mdada mmoja, maana hatujajua. Diwani akati hiyo ilikuwa sio diwani huyu, ilikuwa ni diwani ambao amemaliza muda wake na akaondoka.
Haya bana, mmetujengea daraja kivuko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni tulikuja hapa tukapata kero hiyo, lakini
Matebesi oye! Mimi ndo naulizaga wenzangu, hivi hizi kazi hizi ndo za kulogana ili upate kazi kama hii? Yaani unampiga mwenzako majungu ili ufanye kazi kama hii? Au wenzetu tunatofautiana kuelewa? Bwana, unalijua hilo daraja?
Mheshimiwa, ile daraja TARURA alijasimamia, limesimamiwa na kijiji lakini pamoja na halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tumepata taarifa hizo kwamba wanakijiji walichanga fedha hizo kwa sababu limefanyika 2017 na lilisimamiwa na maengineer wa halmashauri kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo wako wapi hao wa kipindi hicho?
Wako hapa.
Hebu waite.
Engineer Nuru. Engineer Nuru.
Waite basi mzee, mbona kama vile uiti?
Engineer Nuru. Na Engineer Kiba.
Ba tunakusikiza wewe.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sikusimamia hicho kivuko. Aliyesimamia napata taarifa.
Hawakusikii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sikusimamia hicho kivuko. Napata taarifa aliyesimamia anaitwa Engineer Kiba ambaye kwa hapa hayupo.
Yuko wapi?
Yeye alitoka halmashauri, amehamia Kamatek.
Amehamia?
Amehamia Kamatek, alihama. Alipata uhamisho.
Kama teki ndio wapi?
Kamatek wanatengeneza vifaa vya kilimo, mashine tofauti, shirika la serikali mkuu.
Ni shirika la serikali.
Lakini wakati huo mimi sikuwepo halmashauri.
Kwa hiyo nyinyi mlivyokuja mkaona kilichofanyika ni sawa?
Hapana mkuu, hatukuona kwamba kilichofanyika ni sawa.
Eh?
Hatukuona kwamba kilichofanyika ni sawa mkuu, kwa sababu kwa taarifa ambazo nimezipata mimi, kwa sababu kivuko hicho nimejisikia leo hapa kwanza mkuu.
Mlichukua hatua gani?
Yaani kwa taarifa mimi nimepata taarifa hapa leo mkuu. Naomba nikiri tu kwa sababu mkuu, mimi nimekuja 22 mkuu hapa.
Wewe umekuja lini huku?
Nimehamia mwaka 2022.
Kwa hiyo ramani ya Arusha DC unaijua?
Naifahamu kwa kiasi mkuu.
Hiyo barabara iko chini ya nani?
Hiyo barabara inakuwa iko chini ya TARURA mkuu.
Na wewe uko wapi?
Na mimi niko Arusha DC.
Wewe uko chini ya TARURA, uko wapi?
Hapana, mimi niko Arusha DC. TARURA ni taasisi inayojitegemea mkuu.
Kwa hiyo wewe uko halmashauri.
Ndio mkuu.
TARURA yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimejaribu kuangalia hii barabara kwenye mfumo wa Dromas ambao ni mfumo wa TARURA, haipo hiyo barabara. Bado
Haipo wapi sasa? Kwa hiyo sio TARURA.
haipo TARURA.
Sasa tumwamini nani sasa? Wewe wa TARURA unasema haiko kwako. Huyo wa Arusha DC anasema iko. Iko kwa nani?
Bado hizi barabara ambazo bado hazijasajiliwa ziko katika
Haya. Mkuu wa wilaya anasema hiyo ni barabara ya halmashauri. Kati yenu nyinyi wawili nani wa halmashauri?
Mimi mkuu.
Ni ya kwenu.
Itakuwa ni kwetu kama amesema iko kwenye mfumo wa Dromas. Ila mkuu, ninachoomba ni kwamba engineer aliyesimamia hilo yupo na anaweza akawa accountable kuja kwako akaeleza mkuu.
Mimi naenda naye wapi? Mkutano uko hapa.
Ndio, ndio mkuu.
Ngoma inaishia hapa hapa.
Sawa mkuu.
Wewe uko hapo una miaka miwili.
Ndio.
Hiyo barabara iko ndani ya Arusha DC.
Ndio mkuu.
Na kwa maelezo ya TARURA kwamba haiko TARURA, maana yake iko halmashauri.
Ndio mkuu.
Huna taarifa hizo?
Sina taarifa hizo mkuu, naomba nikiri kwako mkuu.
Na wewe unaamka asubuhi mpaka asubuhi unawaza barabara tu, huna taarifa.
Hapana mkuu, ni kwamba kata 27 mkuu.
Kwa hiyo una kata ngapi? Kwa kata 27 barabara za kila kata unazijua?
Kwa kweli mkuu, kwa kata zote siwezi kuzifahamu kwa sasa hivi, siwezi
Ulikuwa unahitaji miaka mingapi uzifahamu?
ni kwamba nijiriorient na barabara zote ambazo
Ndio kuuliza miaka mingapi? Mimi na mwezi mmoja na wiki mbili nimeshatembea halmashauri 6.
nikipata hata. Ndio mkuu.
Mwezi mmoja na wiki ngapi?
Wiki mbili.
Nimeshatembea halmashauri 6. Nimeshafanya kikao na tour operator. Nimeshafanya kikao na watendaji wote. Wewe ukuwepo kwenye kikao changu?
Nilikuwepo mkuu.
Kwa hiyo leo ukiniambia wewe miaka miwili na una 27 na hujui barabara kama ni ya kwenu, na wananchi wote hawa wamepigia kelele barabara moja tu,
Ndio mkuu. Mkuu, mkuu.
au ndio mnakaa ofisini mnaandika 4 hamjui kinachoendelea site?
Hapana mkuu.
Eh?
Hapana mkuu.
Diwani, haujawahi kulalamikia hii kivuko? Microphone pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo barabara haijasajiliwa, sio ya TARURA, ni barabara ya kijiji, ni kivuko ilijengwa ya kwenda shuleni hapa mbele tu hapa kama mita 200.
Kwa hiyo
Haiko TARURA,
haiko TARURA, haiko halmashauri.
hapana.
Haya.
Lakini ni kuna kivuko ilichangishwa na mkuu wa mkoa kwa kilio cha wananchi, watoto kuvuka kwenda shule ya msingi na sekondari.
Haya, kwenye barabara inayopeleka watoto shule ya msingi na sekondari, na mpaka mkuu wa mkoa akachangisha watu na wakachanga, na yeye akatoa mchango. Kwa hali ilivyo sasa, ndio malengo yanatakiwa iwe hivyo.
Hapana.
Mpango upi?
Mimi nimekuta mgogoro huo, kuna fedha hiyo ilichangwa, mimi sikuwa kwenye uongozi, kwamba ilikuwa ijengwe daraja, lakini matokeo yake nimekuta kivuko tu cha kawaida, watoto wakawa wanatumia kuvuka kwenda shuleni, na ndio kilio cha wananchi.
Kwa lengo ilikuwa ni daraja,
Lengo ilikuwa daraja,
alafu kikajengwa kivuko, kwa hata gari hazipiti,
kivuko cha miguu hapiti.
alafu watu wako mtaani
Ilisimamiwa na ofisi ya kijiji.
ya kijiji, ya kijiji.
Ofisi ya kijiji Ndio.
Mtendaji wa kijiji yupo?
Mtendaji huyo wa kijiji kwa sasa yeye amestaafu mwaka jana mwezi wa 10, lakini mwenyekiti yupo na serikali ya kijiji ipo na kamati ile iliyoratibiwa yuko hapa.
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti, hebu njoo.
Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti, ni awamu yako ngapi kwenye uongozi?
Awamu ya pili.
Sogeza microphone kidogo.
Awamu ya pili.
Kwa hiyo wakati wa mpango wa kujenga kivuko ulikuwepo?
Nilikuwepo ndio.
Lengo lilikuwa ni kujenga nini? Daraja, kivuko?
Lengo ilikuwa ni kujenga daraja. Lakini baada ya engineer kuleta BOQ ilionyesha kwamba ni fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 220 na sina kumbukumbu vizuri, lakini 200 na. Kwa hiyo ikaonekana kwa sababu hizo fedha haziwezi kupatikana,
Kwenye kijiji chako una madaraja mangapi?
viko vivuko vidogo vidogo tu.
Nimeuliza kwenye kijiji chako una madaraja mangapi?
Kuna daraja moja ambalo kubwa liko huko juu, lakini vingine ni vivuko tu vidogo vidogo.
Kwa hiyo hilo ukumbuki bajeti yake kwa shilingi ngapi?
Hapana, sina kumbukumbu vizuri.
Basi sawa. Na pesa iliyochangwa ilikuwa kiasi gani?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini sio chini ni 7-8. Kati ya milioni 7 au milioni 8 ndio nimesema.
Unajua kwa nini diwani amekimbia hapo?
Sijafahamu.
Unajua kwa nini diwani kakuacha?
Ndio.
Kapiga mahesabu, kadri unavyozidi kuendelea kuongea, akikaa karibu na wewe naye anaharibikiwa. Kwa hiyo yani nataka kutuambia kwamba hiyo pesa ilikuwa milioni 6 mpaka 7.
Sina kumbukumbu sahihi, lakini nakumbuka kitu kama hicho sina kumbukumbu sahihi, lakini nakumbuka kitu kama milioni 7-8.
Yaani una kumbukumbu sana. Haya, mpe microphone huyu kaka hapo. Asogea tu pale.
Asante mkuu wa mkoa. Kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa ujio wako. Kiukweli mkuu wa mkoa, kijiji cha Ngorbob kimekuwa shamba la bibi. Mimi hapa ndio niliwaona mainjinia hawa nikawapa kero, wakanipa karatasi namba 8, lakini baadaye ilipoonekana kwamba ni hoja za msingi nikakuwepo hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kufikisha kero hizi mbele zako. Lakini pia niseme kwamba watendaji wako, serikali inadanganya. Nianze kwa ufafanuzi kwamba wakati wa kivuko kile alikuwepo mkuu wa mkoa RC Mashaka Mrisho Gambo. Alitoa tani 2 ya nondo mwenyewe. Wakati huo alikuwepo mkurugenzi Wilson Mahera, ndio alikuwa mkurugenzi wa Arusha DC. Alitoa hela. Wakati huo alikuwepo mwenyekiti wa halmashauri mheshimiwa sana mbunge wangu Noah Lembris, alitoa mchango na atakumbuka. Baadaye ilifika sehemu wananchi tukachangishwa kaya, yaani mimi na mke natoa 5,000, mke anatoa 5,000.
Tumekusanya pesa pamoja na wadau, zimeenda zaidi ya milioni 20 na imefanyika. Na uzuri, kama nikiongea mheshimiwa hapa, nikiongea uongo nipige pini hapa hapa unihifadhi mahali, kwa sababu document unazo. Wamefanya walioyafanya, wamewadanganya waliowadanganya, baadaye wameenda wametengeneza, kwa sababu hiki kijiji kina desturi ya kupika ripoti. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba pia unisaidie kitu kimoja, kwa sababu hata hizo ripoti zinapopikwa sisi tukiletewa tunaambiwa kwamba ni nyara za serikali, kwa hiyo hamruhusiwi. Yaani tunapewa hapo hapo, alafu tukisema ngoja tuende tukajiridhishe, tunaambiwa kwamba ni nyara za serikali haziruhusiwi, muende nazo. Mojawapo ninayo hapa ya ripoti ya mapato na matumizi ya mwezi uliopita. Kwa hiyo kwa maana hiyo serikali ya kijiji pamoja na kata wakaleta ripoti ya mapato na matumizi imegharimu shilingi milioni 18,700,000 kivuko, ambacho mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nami nimefanikiwa, Mungu amenisaidia, nimejenga kibanda. Kwa maana hiyo, kwa hesabu hiyo, kwa kipindi hicho, maana kwanza wamedanganya, wamesema 2017, ni 2020 na 2019 nadhani, wakati mheshimiwa mbunge alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri. Sasa kwa maana hiyo, kipindi hicho pia mfumuko wa bei haujaenda kwa kiwango hichi. Simenti ilikuwa 10,000 na kitu kidogo tu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ningepewa mimi hiyo hela shilingi milioni 2,500,000, ningejenga hicho kivuko na ningejenga bora kuliko hicho. Na ushahidi tunayo. Kuna taasisi, kuna bwana mmoja anafanya biashara hapa wanaita Kisongo Lounge. Ametengeneza kivuko cha shilingi milioni 2 ambacho ni bora kuliko hichi. Leo mheshimiwa mkuu wa mkoa, RC ambaye ni mbunge wa sasa wa Arusha mjini, ametoa tani 2 ya nondo. Na ni vizuri waeleze hapa kwamba saa hii tukienda pale mkipima na una wakuu wa idara pale wakiangalia kwa hesabu, maana najua wamesoma, wameingia darasani, hawa ni wasomi. Kuna nondo tani 2 pale ambazo hizo zilitolewa na mtu nani, na kiongozi mwandamizi wa mkoa, mwakilishi wa rais wa mkoa ambayo ni Mrisho Mashaka Gambo. Kwa hiyo kwa maana hiyo walipoleta ile ripoti ya milioni 18,700,000, tukawaambia hii hapana. Hii hata kama ni sisi ni wajinga kiasi gani haifai. Matokeo yake tumekuwa kila mara tukiibua, na hii tumekuwa pia tuna riziki maisha yetu kuwauliza hawa jamaa kwamba hii sio, mnapohujumu mali za wananchi namna hii sio. Hata shule ile shule ya uongozi wamedanganya. Tungepewa nafasi ya kufafanua, nafikiri kwamba ingekuwa kuna watu ungeondoka nao mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kwa maana hiyo milioni 18,700,000 tukawaambia kwenye mkutano mkuu wa kijiji, hii hapana. Hii hapana. Matokeo yake wamekuwa wakitupiga danadana kila siku. Hata juzi niliuliza mkutano wa juzi hapa, tukawaambia hivi, mnapotaka kucheza na hela zetu hizi milioni 15 ambazo zimetolewa na baba yetu yule mzee aliyezungumza hapa, mnataka kufanya kama daraja. Lilichojibiwa nikaambiwa hii ni siasa. Nikanyamaza. Mungu saidia. Amesikia kilio cha watu wake kwamba tumesononeka mara nyingi, tumeumizwa mara nyingi na michango yetu. Leo umekuja mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kwa maana hiyo tulipowaambia haifai, wakasema kwamba risiti zimepelekwa TAKUKURU. Na uzuri mkuu wa mkoa, kama naongea uongo watathibitisha hapa kwamba naongea uongo, na kama naongea uongo uondoke na mimi hapa. Sasa tunahoji. Sawa, tunajua taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa kwamba ipo, lakini kwa mfumo wetu tunajua kwamba endapo sisi tutalalamika kulingana na miongozo yetu, ndio.
Ngoja kwanza, ngoja. Hebu mpe microphone mwenyekiti.
Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti, unamfahamu huyu bwana?
Namfahamu.
Eh?
Namfahamu.
Ni nani?
Ni mwananchi wetu.
Mwananchi.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya mwananchi na mwenyekiti wa kijiji, nani anapaswa kuwa na taarifa?
Mheshimiwa, kwenye dokumenti zipo.
Mimi nimekuuliza swali.
Lakini sasa kwa sasa hivi ukiniuliza, kwa sababu ni jambo ambalo ni la muda mrefu kidogo.
Mimi nimekuuliza swali bora jepesi tu. Kati ya mwananchi ya Na wewe mwenyekiti wa kijiji, nani anapaswa kuwa na taarifa?
Mimi napaswa kuwa na taarifa.
Haya, kwa mfano sasa hivi tukitaka kuthibitisha kwamba taarifa anazosema mwenyekiti ni za kweli au za uongo, tumuulize nani? Nani anasema mwananchi?
Kwa sababu nafikiri taarifa ofisini kule ziko, kwa hiyo ni za kuangalia na kuchunguza.
Ulifahamu kama kuna mkutano leo?
Hili swala mheshimiwa lilishafika hata mpaka TAKUKURU.
Nakuuliza swali. Ngoja, usinipige mkwala brother.
Hapana, sikupigi mkwala.
Usinipige mkwala bana.
Hapana mheshimiwa.
Yaani ukinitajia mimi ndio nifanyaje sasa? Kwamba nisiulize?
Hapana, yani nasema kwamba mpaka taasisi vyombo hivyo vilishanifikia.
Mimi nimeuliza swali. Kama una taarifa kwamba taarifa hizi zishafika mpaka TAKUKURU, unashindwaje kujua taarifa hizi za pesa zilizokusanywa kiasi gani?
Sina kumbukumbu sahihi. Sitaki, kwa sababu kuna halmashauri walitoa fedha kuwapa upande wa kata kwa ajili ya ujenzi huo huo, na kuna upande sasa wa kijiji ambao ulichanga kwa wananchi ambao ndio ilikuwa uendelezaji wa hili.
Kwa hiyo kulikuwa na upande wa halmashauri na upande wa wananchi.
Ndio.
Alikuwa anachangisha pesa ni nani?
Mtendaji.
Mtendaji.
Ndio.
Kwa hiyo mtendaji wako wa kata au wa kijiji?
Wa kijiji.
Kwa hiyo wewe hukuwa na taarifa na namna michango inavyoendeshwa?
Ilikuwa inachangwa kwa kutumia risiti zile.
Wewe hukuwa na taarifa ya michango inavyoendeshwa?
Michango nilikuwa natambua kwamba ipo, nasema kwamba taarifa kamili kwamba niseme ni kiasi gani kudanganya. Nataka nikupe taarifa ambayo ni ya kweli.
Mbona mimi nakuuliza swali. Hasa ofisi, msimamizi wa hiyo ofisi nani? Nani mkuu wa hiyo ofisi? Hasa kama mkuu wa ofisi hajui kinachoendelea kwenye ofisi yake, unatosha kweli?
Sielewi, naelewa mheshimiwa. Ni kwamba kwa wakati huu wa sasa hivi.
Ndio maana tumekuuliza mzee. Haya, ulipata taarifa ya hiki kikao?
Ndio nafahamu.
Ulijua? Umejua lini?
Najua kuja pale kwa mheshimiwa katibu mkuu wa chama.
Haya, tumepita juzi hapo na katibu mkuu wetu, si ndio? Wewe kama mwenyekiti wa kijiji hukuweza kujipanga na kutarajia mambo yatakayoweza kuibuka kwenye mkutano huu?
Sasa mtendaji wakati huo hayupo, sasa taarifa kamili kuzipata nazipata kwa karibu. Kwa sababu mtendaji wa kijiji ndio alikuweko kwa wakati huo, sasa hivi hayupo.
Da.
Amestaafu.
Kastaafu lini?
Kastaafu Januari. Januari. Mwaka huu.
Kwa kuanzia Januari mpaka sasa hivi hauna mtendaji wa kijiji?
Yupo mwingine sasa hivi.
Ngoja, ngoja. Sasa unataka mimi nifanye nikusaidie kumuuliza mtendaji wa kijiji?
Hapana, nafikiri labda yule mtendaji aliyekuweko mwanzo aje ili tupate pia taarifa zake.
Wakati yupo yule mtendaji mwanzo, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa.
Ulikuwa ndio mwenyekiti?
Ndio.
Sasa nikuombe jambo moja tu. Matebesi oye.
No.
Nikuombe jambo hili moja kwa unyenyekevu mkubwa.
No.
Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali, usichukue fomu.
Sawa mheshimiwa.
Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za nini?
Za mtaa.
Huna sifa za kuwa mwenyekiti wa kijiji. Yaani mimi yaani wewe ndio tukutegemea usimamie matatizo ya wananchi, alafu huna taarifa. Kwa hiyo tuhangaike na mtendaji mpya aliyekuja juzi, na wewe tulikuchagua. Hao wananchi walimchagua mtendaji, walikuchagua wewe?
Walinichagua mimi.
Ndugu yangu, sisi tunashusha lungu tu. Tuendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa na kero 5, lakini kati ya hizo
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.